Leo tunasafiri kwa maneno hadi katikati ya bara la Afrika, kwenye mto usiotajwa sana lakini unaobeba siri za dunia nzima. Huu si mto tu, huu ni moyo wa Afrika ya Kati unaotiririsha siyo maji pekee, bali pia neema, damu na tamaa ya mataifa makubwa. Mto huu ni mkubwa na wa pili barani Afrika kutiririsha maji yake kwa maelfu ya kilomita, ukiwa na mabonde mapana, misitu yenye maisha ya kipekee na rasilimali ambazo zinaweza kuendesha viwanda vya dunia nzima. Si mwingine, huu ni Mto Kongo. Je, unajua nini kuhusu Mto Kongo? Na nini kilichojificha ndani ya mto huu? Na kwa nini watu wa mto huu ni masikini? Huu ni mto wenye siri, na sasa tutaifunua moja baada ya nyingine. Karibu The Storyside. Mto Kongo hauna haraka na wala haujanyooka. Ni kama nyoka mkubwa wa kale, ukijikunja, ukizunguka, ukicheza na ardhi ya Afrika ya Kati kwa maelfu ya kilomita. Chanzo chake ni kutoka milima ya Chambeshi, mashariki mwa Zambia, ukianzia kama kijito cha kawaida, kisha ukijitanua kuwa mto wa nguvu, ndipo unatambaa kwa maelfu ya kilomita, ukikatiza ardhi ya DRC kama nyoka wa maji, kabla ya kupumua pumzi yake ya mwisho kwenye bahari ya Atlantic. Kwa urefu wa kilomita 4700, Mto Kongo ndio mto wa pili kwa urefu barani Afrika baada ya Naili, lakini kinachofanya kuwa wa kipekee ni kiasi cha maji unaobeba. Kwa wastani unasafirisha zaidi ya lita milioni 41 kwa sekunde, kiasi kinachoupa heshima ya kuwa mto mkubwa zaidi Afrika kwa kiasi cha maji na wa pili duniani baada ya Amazon. Kwenye baadhi ya maeneo, mto huu unafikia kina cha zaidi ya mita 220 na kuufanya kuwa mto mrefu wenye kina kirefu zaidi duniani. Hapa ndipo unakutana na giza la chini ya maji ambalo lina maisha ya kipekee, samaki wa ajabu, viumbe wa majini wasiojulikana vyema hadi leo, na maeneo ya kimya yenye usiri wa karne nyingi. Kwa upande wa upana, sehemu ya mto wa Kongo huweza kufikia hadi kilomita 15 kutoka upande mmoja hadi mwingine, hasa katika maeneo ya delta na mabonde ya ndani ya DRC. Wakati wa mvua nyingi, mto huu hujaa hadi kufunika ardhi ya maili nyingi, kugeuza vijiji kuwa visiwa vya muda. Mazingira ya mto Kongo yameumbwa kwa mamilioni ya miaka. Mto huu unapita kwenye mabonde yenye rutuba, milima yenye misitu minene na maeneo ya mvua nyingi ambayo hufanya msitu wa Kongo kuwa wa pili kwa ukubwa duniani baada ya Amazon. Misitu hii si makazi ya wanyama na mimea adimu, bali pia huchangia hadi 10% ya mvuke unaoleta mvua duniani. Katika safari yake, Mto Kongo unapita kwenye miji mikuu kama Kisangani, Mbandaka na Kinshasa na kuvuka vijiji vya kiasili ambavyo bado vinaishi kwa mila, tambiko na uhusiano wa mto moja kwa moja. Mto Kongo si maarufu kutokana na maji yake tu. Ni mto unaotetea maisha ya watu zaidi ya milioni 75. Wengi wao wanaishi katika vijiji vya kando ya mto, wakiutumia kwa maji, samaki, usafiri, kilimo na hata tambiko za kiroho. Meli na mitumbwi husafirisha bidhaa na watu kwa mamia ya kilomita, kwa sababu barabara hamna. Kwao mto huu ni kila kitu. Huu ni mto wenye uzito wa kiikolojia, kiuchumi na kiroho. Lakini pamoja na ukubwa wake, bado unasafiri kimya kimya, ukiibeba Afrika ya Kati na siri zake.
bila dunia kujua uzito wa kile unachopitia. Kwa karne nyingi kabla ya ukoloni, Mto Kongo ulikuwa kiungo kikuu cha biashara na mawasiliano baina ya jamii nyingi kama Wabantu, Wasuku na Wabakala. Ndani ya misitu yake na kando kando ya mto kulikuwa na masoko ya pembe za ndovu, chumvi, ngozi na baadaye watumwa. Jamii hizi zilikuwa na heshima kubwa kwa mto huu. Wazee walieleza kuwa mto una roho na ulihitaji kutambikiwa. Katika maeneo fulani, mito midogo ya mto Kongo iliaminika kuwa na majini ambao ni walinzi wa mto. Hii ndiyo sababu hadi leo baadhi ya jamii husherekea mavuno au kuanza msimu wa uvuvi kwa tambiko maalum. Ndani ya moyo huu wa Afrika, penye giza nene, kimya na kijani, ndipo palipojaa utajiri wa kiwango ambacho dunia nzima inaunyemelea, lakini wenyeji wake hawaufaidi utajiri huu. Mto Kongo na msitu unaozunguka ni hazina ya dunia iliyosheheni kila aina ya rasilimali ambazo mataifa ya nje huzihitaji kwa maendeleo yao. Katika ardhi ya bonde la Mto Kongo kuna zaidi ya madini 24 ya kimkakati. Miongoni mwao ni cobalt, madini ambayo yanatumika kutengeneza betri za magari ya umeme, smartphone na laptop duniani. Kuna coltan. Haya ni madini ambayo ni muhimu kwa vifaa vya kielektroniki, kutoka simu za mkononi hadi vifaa vya kijeshi. Lakini pia kuna dhahabu, almasi, shaba na bati zinapatikana kwa wingi na ubora wa kipekee. Kile kilicho ardhini ni cha thamani zaidi kuliko dhahabu. Asilimia zaidi ya 60 ya kobalti yote duniani ipo DRC, katika eneo linaloendeshwa na watu wasiowahi hata kuona betri inavyofanya kazi. Huu ndio utajiri ambao dunia ya kisasa inategemea, lakini kwa gharama ya maisha ya maelfu ya wachimbaji wadogo, wengi wao wakiwa ni watoto. Mto Kongo hauchoki kutiririka. Ndani ya maji yake kuna nguvu ya umeme kupitia maporomoko makubwa ya maji kama Inga Falls, panapotegemewa kuzalisha zaidi ya megawati 40,000 za umeme. Hii ni sawa na nusu ya umeme wote unaohitajika Afrika. Lakini si umeme tu, maji haya hutoa uhai. Maelfu ya samaki wa maji baridi, baadhi wakiwa wa kipekee duniani, wanaishi ndani ya mto huu. Kuna jamii zinazotegemea mto huu kwa uvuvi, kilimo cha umwagiliaji na hata tiba za kienyeji zinazopatikana pembezoni mwa kingo zake. Msitu wa Kongo ni wa pili kwa ukubwa duniani baada ya Amazon. Unaenea zaidi ya hekta milioni 200. Ndani yake kuna aina za mimea zaidi ya 10,000, nyingi zikiwa hazipatikani popote duniani, na wanyama wa ajabu kama sokwe wa milimani, tembo wa msituni na okapi, yani mnyama mwenye miguu ya pundamilia na shingo ya twiga, na ndege wa rangi zisizo na mfano. Msitu huu hutengeneza karibu asilimia 10 ya mvuke wake unaosababisha mvua duniani, ukisaidia kusafisha hali ya hewa ya dunia nzima. Lakini pia hufyonza carbon dioxide kwa mamilioni ya tani, kazi ambayo nchi zilizoendelea haziwezi kufanya kwa kasi hiyo. Lakini pia ndani ya misitu hii kuna utajiri wa mbao adimu ambazo huchakatwa na kusafirishwa kinyemela nje ya nchi. Aina za miti kama mahogani, eboni na iroko huuzwa kwenye masoko ya Ulaya na Asia kwa bei ya mamilioni, huku msitu ukiendelea kupungua kimya kimya. Katika simulizi za kale, wazee wa maeneo ya bonde la Kongo walieleza hadithi za mito iliyoongea, misitu iliyowekwa mihimili ya kiroho na mamba waliokuwa walinzi wa maeneo matakatifu.
ya maji ya mto huu. Hizi hazikuwa hadithi tu, bali zilikuwa njia za kulinda mazingira. Lakini dunia ya sasa imesahau heshima hiyo. Msitu unakatwa kwa kasi. Mito imeanza kubeba tope la sumu zinazotoka migodini. Wanyama wanatoweka, na kila kijiji kinachopoteza mto wake ni sawa kinapoteza maisha yake. Leo hii mto Kongo bado unatiririka kama ulivyofanya kwa karne nyingi, lakini sasa maji yake yanafuatana na vilio, damu na njaa zisizoisha. Katika eneo ambalo linapaswa kuwa kito cha Afrika, palipojaa neema ya asili, kuna mateso makubwa yanayoendelea kimya kimya, mengi yakiongozwa na tamaa ya utajiri wake. Mto Kongo leo si tu chanzo cha maji au uzuri wa kijiografia, ni eneo la kivita, mahali ambapo makundi ya waasi zaidi ya 120 yanapigania udhibiti wa migodi ya madini na njia za usafirishaji. Haya siyo mapambano ya kisiasa tu, bali pia ni mapambano ya mali. Katika jimbo la Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, mapigano hayakatiki. Watoto wa miaka 10 huchukuliwa kwa nguvu na kulazimishwa kuwa wanajeshi. Wanawake huzingirwa, hubakwa hadharani na kufanywa kama silaha ya vita. Kila mwezi tani nyingi za madini hasa cobalt, coltan, dhahabu na almasi husafirishwa kutoka DRC kupitia bandari za Mombasa, Dar es Salaam au kupitia Uganda na Rwanda. Zikishafika Uchina, India au Ulaya, huingia kwenye minyororo ya utengenezaji wa simu, kompyuta, magari ya kifahari hadi vifaa vya kijeshi. Lakini kwa kila kilo inayotoka kuna watu waliopoteza makazi, familia zilizovunjika na ardhi iliyobaki imeharibiwa bila mwelekeo wa kurejeshwa. Na bado wananchi wa Kongo hawajawahi kufaidi utajiri huu. Makampuni makubwa ya kimataifa yanatawala eneo hili kwa mikataba ya siri, rushwa kwa viongozi na ushawishi wa moja kwa moja kwenye sera za serikali. Baadhi ya makampuni haya hulipia waasi ili kulindwa migodini, hutoza bei duni kwa malighafi, lakini huuza bidhaa hizo kwa bei ya juu mara 100. Wakati watu wa Kongo wakihangaika na ndoo za maji, makampuni hayo yanajenga minara ya fedha kwenye miji ya Ulaya. Migodi ya madini karibu na mto husababisha uchafuzi mkubwa. Maji ya mto hujaa zebaki, risasi na kemikali nyingi za sumu. Samaki hufa kwa wingi, wakulima hupoteza mashamba yao kwa mmomonyoko na taka za viwandani. Mito midogo inakauka, misitu inakatwa kwa kasi ili kufungua njia za barabara na mitambo ya kuchimba. Na pamoja na hayo yote, dunia inakaa kimya. Mto Kongo unapaswa kuwa neema kwa watu wake na si laana. Lakini hiyo haitatokea kama hatutabadilika, kama dunia haitachagua uwajibikaji badala ya faida, kama viongozi hawatachagua uhai wa raia badala ya mikataba ya kifisadi. Kuna matumaini, kuna mashirika, kuna wanaharakati na vijana wa Kongo wanaopaza sauti, lakini sauti zao haziwezi kusikika juu ya milio ya bunduki. Isipokuwa tunahitaji kusimama pamoja kama Waafrika ama kama dunia, kwa sababu mwisho wa siku Mto Kongo ni moyo wa Afrika, na moyo huu haupaswi kuendelea kuvuja damu. Hii ndiyo hadithi ya Mto Kongo na msitu wake. Ni mto unaotufundisha kuwa maji hayatiririki tu, bali hubeba kumbukumbu na matumaini ya dunia na bara zima. Je, unafahamu nini kuhusu Mto Kongo na msitu wake? Tuambie maoni yako kwenye comment. The Storyside tunakusimulia kila hadithi za Afrika na dunia kwa namna isiyosahaulika. Ni mahali ambapo Tunafanya historia haiishi, bali inaishi kupitia simulizi zetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare simulizi hii kwa wengine. Tuonane kwenye simulizi inayofuata hapa The Storyside.